Niulize swali lingine. Mimi na wewe tumefahamiana muda mrefu sana, tumekaa ghetto pamoja, tumekula maharage ya Mbeya, tumekula wali, tumekula vibama, tumehangaika sana Mbeya.
Yeah. I say.
Mdau hapo tumekuwa naye UD pale, tumekula kafeteri na mambo mengineyo. Sasa upande tuanzie kwanza upande wa vyakula.
Yeah. Yupo hapa anaongea na jamaa hapa bana wewe.
Vyakula hamna tatizo, okay.
Eh?
Tuanze na vyakula. Ulipata ugumu gani au ule transition yako ya vyakula toka kula ugali karibia kila siku, kula wali kila siku, kuanza kula vyakula vya Kidanish na kuanza kuvizoea na kuona ni kawaida, kwamba naweza kapita wiki moja na sijajua nakaga muda gani, mimi naweza kata miezi 6 sijala ugali and I'm okay. Inaweza kapita muda gani usipokula vyakula na kwamba it's not a big deal? Yaani transition ilikuwa namna gani kwako?
Kitu cha kwanza mimi shock ambayo nilipata kubwa sana kuhusu chakula
Yeah.
ni kwamba vipaja vya kuku ndio vya bei rahisi kuliko yani sehemu nyingine yote ya kuku.
Kama hapa ya.
Yani mimi kwa nafika na sana unajua sasa vipaja ni vipaja ndo unapata yani viko on sale yani kwanza unakutana nao wanakwambia bana kama unataka basi hivi wanaweza kukupa hata bure yani basi nenda navyo.
Unasikia Matulilo?
Wakati nyumbani kipaja.
Nyumbani paja ndo anakula baba.
Shock ya pili ambayo nilipata baada wakati nilipofika, kwa sababu nilipofika kuna kitu kimoja kuhusu in general kuhusu nyama eh.
Yeah.
Kwa sababu nyama si unajua nyumbani kwamba nyama yani kwamba ni ndio yani au sio yani nyama alafu everything else.
Yeah.
Yeah.
Yani au sio? Alafu nikagundua yani sasa huku sasa nyama sio yani nilikula nyama yani mwanzoni nilikula nyama.
Sio issue.
Yani chochote cha chakula chochote unauliza kina nyama.
Kwa sababu kwa hapa Scandinavia zote kwamba mboga za majani bei ni juu,
Yeah.
yaani matajiri ndo wana afford kupata nani
Mboga nzuri yani fresh yani.
mboga nzuri ambazo ziko fresh.
Yeah.
Organic yani.
Maskini tunakula nyama.
Yani
Hiyo ni opposite.
Yeah.
yeah. Ila nakumbuka nilipokuja Marekani nilienda Popeyes nikaoda nilikuwa niko na ex wangu na mtoto.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuko watatu. Nikaoda menu moja hivi nikasema yeah, walikuwa na menu moja ya familia.
Yeah.
Nikaoda kuku familia. I say. Yaani alikuja kuku mwingi. Alafu soda nikaoda medium yani ndio ya kawaida yani ndogo nikasema medium. Medium sisi ndo large huko yani. Yani bomba la soda yani bomba la soda.
Kwa sababu Marekani everything is big. Yeah. Unapozungumzia vyakula hata hapa kwa mfano, unapozungumzia vyakula kwa mfano, unapozungumzia sijui filigisi, maini, sijui unazungumzia hizo nyama ya kuku. Nyama ya kuku ambayo ni expensive ni vile vimabawa mabawa, vi chicken wings.
Yeah.
Mimi vile vinanihusu nini? Hamna nyama mle ndani.
Au breast, yeah, au breast ile nyama ambayo kama mnati unaweza ukatafuna hadi kesho.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu kama vya namna ile pale. Kwa hiyo ile pale, yes, kuna mavyakula mengine obvious mpaka sasa hivi mimi sili obvious, sijui macaroni and cheese, sijui madudu ajabu ajabu huwa sili. Kwa sababu mimi na advantage kubwa sababu najua kupika. Kwa hiyo napika vyakula vingi mwenyewe. Kwa hiyo nikienda restaurant naagiza ninachokitaka. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo hapo. Kwa mfano mimi transition ni kwamba haikuwa mwanzoni labda the first 2 weeks sababu nilikuwa bado sijaingia kwenye apartment yangu, kwa hiyo ilikuwa lazima nile restaurant. Lakini baada ya hapo ni kwamba napika chakula ninachokitaka.
Yeah.
Kwa hiyo kama nikitaka kupika wali napika mwenyewe, nitaka kupika nyama napika mwenyewe, nitaka kupika kitu fulani napika mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, napika ninachokitaka mwenyewe katika mazingira ya namna hiyo hapo.
Yeah.
Haya.
Yeah.
Katika kuzungumzia ile transition ya toka nchi moja kwenda nchi nyingine, kitu gani kwa upande wako wewe ilikuwa ni defining kwamba, kwa sababu nakumbuka ile defining moment kwamba sasa hivi this is my real life and it's not kwamba transitioning. Kwa mfano, mimi mfano unapokuja katika nchi yoyote ile pale, ukienda mfano kama kununua coffee kwenye Starbucks au unaenda kwenye coffee shop, Au chai unanunua, wakwambia hii ni euro 2, unasema yani shilingi 5,000. Unaona brain ina process inasema yani shilingi 5,000. Safari Lager yenyewe hiyo.
Safari Lager yenyewe kabisa.
Unaona brain inaanza kusema kwamba yani shilingi 5,000.
Eh?
Ukiambia bwana hichi kitu ni euro 9, siwezi kulipa shilingi 25,000 bwana. Hii aka kitu bongo, mbona pale unaenda kwa mangi na kula. At what point ulianza kuprocess brain kwamba hichi kitu ni euro 2, ni euro 2 out ya euro unazozipata na sio euro 2 out ya shilingi ngapi hii hapa? Kwa sababu ile ni moja kati ya transition unayokuwa nayo ya kwa sababu sasa hivi nipo hapa nimefika. At what stage?
Hiyo nani hiyo kwanza ni maisha fulani yana unaweza ukapata depression moja hivi hujawahi iona, kwa sababu nakumbuka nilivyofika mwanzoni nilikuwa kila kitu nakiangalia katika T shillings.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na translate. Kwa hiyo nimeenda nimekula yani hapa maana yake nimetumia 40,000 alafu sijashiba, unajua. Kwa hiyo yani kila kitu ulikuwa unajaribu kufikiria kinyumbani, lakini ile ni period, ni kipindi kinaenda afu kinaisha.
Yeah. Yeah.
Alafu baada ya hapo sasa unakuja kureckon na kitu kikubwa ambacho kinakusaidia kureckon na situation ni bills, kwa sababu sasa ikija bili ya gesi sasa ukitaka kuifikiria kwa Tanzania utakuwa depressed tu, yani bila sababu za msingi.
Yeah.
Kodi si imekuja kodi. Mimi nakumbuka wakati mwanzo, wakati nakaa sehemu na rent kodi, nakumbuka mama aliniuliza, kwa hiyo unakaa hapo unalipa kodi shilingi ngapi? Nikamtajia. Baada ya kumtajia, kwa hiyo nikamwambia, nilipomtajia kwa T shilling akasema, bwana, yani unajua, yani kodi kwa mwezi yani miezi 3 unanunua nyumba yani.
Kwani usijenge? Yeah.
Umeona? Lakini sasa kwa huku inakuwa ni tofauti kwa sababu ile kodi ya nyumba inaendana na kipato chako, inaendana na matumizi yako, yani kila kitu kiko kama vile kiko, yani kila kitu kiko kwenye mahesabu. Kwa hiyo ina maana kwamba uwezo wa yani ninavyoilipa hii kodi sio kwamba kwa sababu nina hela sana, hakuna.
Yeah.
Yani nina hela ya kawaida ya kulipa kodi.
Ni mfumo. Yeah.
Unajua yani ndio hivyo. Lakini kwa nyumbani ukimwambia mtu anaweza kusema da, I say. Kwa hiyo unalipa milioni 5 kwa mwezi. Ah, I say. Umeona?
Yeah.
Lakini ndio hivyo, ni tofauti tu, ni tofauti na inabidi kama hivyo ulivyosema, inabidi kuliko ni kwa sababu inabidi ujue kwamba yani uko sehemu tofauti yani. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo maisha yanakuwa tofauti na kila kitu kiko tofauti, bills zitakuwa tofauti, yani kila kitu kiko hivyo. Unaona?